Sema 2022 hii leo tunaangazia mdahalo wa urais ambao uliandaliwa hapo jana, na hapa katika kaunti ya Trans Nzoia niko na baadhi ya wakazi ambao wako na maoni. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na mdahalo wa hapo jana wa urais?
Maoni yangu ni kwamba mdahalo wa jana ulikuwa safi, ila tu kwa kutokuhudhuria mdahalo Right Honorable Raila Odinga haijakuwa ni changamoto ya kuweza kusema kwamba kampeni haikuwa mzuri. Ijapokuwa makamu wa rais aliweza kujieleza, angalau kuna maswali ambayo alimlemea, ila tu aliweza kupotosha potosha ile maswali ambayo ilikuwa imelenga ukweli wa mambo. Na kwa maoni yangu kuhusu upande wa mzee ama baba, ninaona baba ni mtu mkakamavu katika siasa, ni mtu anajielewa, na siasa za Kenya kama kawaida vile tunajua si siasa za Amerika ambapo watu piga kura kulingana na debate. Watu wanapiga Kenya kura kulingana na ubabe, kingpin na mengine. La kuongezea ni kwamba maoni yangu ni kwamba ningeomba pia wapiga kura, tunapopiga kura tukumbuke sisi ni watu wa moja, Kenya ni moja, Kenya ni yetu, tuwe pamoja na tupige kura vizuri.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na mdahalo wa jana?
Maoni yangu ni kwamba naibu wa rais alijieleza, alikuwa amejipanga, nilikuwa namtamani kumsikia, aliongea level best, alifurahisha roho yangu, aliniguza. Kuwepo kwa Right Honorable kwa mdahalo au kuleta maana yoyote kwa maisha yangu kama Mkenya, kwa sababu ilikuwa ni mtu akuje ajieleze, hakuwa anakuja kuelezea naibu wa rais, alikuwa anakuja kuelezea Wakenya kwa ujumla.
Kwa mwisho tafadhali, maoni yako ni yapi?
Asante sana. Kulingana na mtazamo wangu ni kwamba jana kabisa hatukuwa na mdahalo, kwa sababu maana ya mdahalo ni kwamba watu wahusika wanakuwa zaidi ya mtu mmoja. Hasa pale ilikuwa ni makamu wa rais kwenda kujieleza, na yeye siku nyingi tangu pale mwanzo ni kama ule mtu ambaye amekuwa akibishana mwenyewe, yaani jina lake la kwanza linabishana na jina la pili. Alafu pia mi ninavyofikiri kwamba ni kwamba makamu wa rais kama jinsi amekuwa, angekuwa anaweza kuwa anatetea masuala ambayo anazungumzia kabisa akiwa nje ya serikali, pia ingekuwa inatengeneza sana maana. Mi naona kama kwamba alivyokosa kuhudhuria mdahalo huo Raila Amolo Odinga, basi ingempaswa pia kumsaidia naibu wa rais pia kujiondoa katika mdahalo huo, kwa sababu hakukuwa na mjadala, debate haikukuwepo kuanzia kwa maana ya debate. Manake debate ina maana kwamba tutajadili mambo mimi na wewe, alafu sasa ubishi unatokea kwamba ni nani labda amewasilisha masuala ya mjadala wake vizuri kushinda mwingine. Kwa hivyo mi nafikiri kwamba hakukuwa kabisa na mdahalo. Asante.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba ni mdahalo ambao walikuwa wanafuatilia, japo katika maeneo mengi katika eneo hili hakukuwa na umeme, lakini wengi wanasema kwamba walikuwa wanafuatilia kupitia simu zao za rununu. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.
Naam, shukrani Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Tumewasikiza wananchi hapo wakiwa wanatoa kauli zao kuhusiana na mdahalo wa urais, midahalo ya urais iliyokuwepo hapo jana, ama niseme ni mahojiano ya urais yaliyokuwepo hapo jana. Tukimalizia malizia, manake naona muda haunasi, labda tunaweza kumalizia na hili swala la mikataba ambayo serikali inafanya na mataifa ya kigeni ili kuweza kufanya miradi ya maendeleo hapa nchini. Na ni swala ambalo lilijitokeza wakati ambapo Daktari William Ruto akihojiwa kuhusiana na kwamba kwa nini serikali imekuwa mgumu wa kuweka kandarasi hizo wazi. Tukianza na wewe Joy.
Ni jambo ambalo katika katiba yetu Article 17 I think inawapatia kila Mkenya haki ya kujua hiyo right to information. Ni kitu ambacho tuliweka katika katiba yetu kwa sababu serikali ilikuwa na uzoefu hapo awali ya kufanya vitu ambavyo Wakenya walikuwa hawana habari, alafu baadaye athari zake zikijitokeza tunapata sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo ndio ikawekwa katika katiba yetu. Lakini tumeona katika awamu ya Mheshimiwa Rais mtukufu Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akisema kwamba vitu hivi vitawekwa wazi, lakini haviwekwi wazi. Licha ya hayo, Wakenya pia lazima wawe watu wa kutafuta tafuta kidogo, kwa sababu kuna portal ambazo kuna zingine ambazo tayari zishawekwa. Kuna zile tunaona zile tuseme Watu wanatamaa sana kujua sana, unapata hizo hazipatikani, lakini nyingi yazo wamejaribu kuziweka katika mtandao. Na mtu kama iko na haja, tuseme kama ni project ambayo iko katika eneo bunge lako au katika wodi yenu, kaunti yenu, iko katika eneo bunge lenu, unaweza kwenda uangalie hii barabara kandarasi ilipwa nani, ilikuwa pesa ngapi, ilikuwa ianze lini, ilikuwa iishe lini. Kwa hivyo Wakenya pia lazima tuwe watu wa kugharamika kuangalia, kutafuta information ambayo tayari ishawekwa. Lakini jana ulimwona naibu wa rais akijaribu kupambana na hilo swali, akiulizwa ni kwa nini katika serikali ambayo unatumikia hamjakuwa na hiyo tabia, especially mkiulizwa maswali direct, mbona hamtoi hiyo information? Uliona kwamba alitapatapa kidogo na mwisho akasema si mimi wa kusema, ni rais lazima atoe idhini ya mwisho. Kwa hivyo kwangu mimi niliona kwamba hapo kuna udhaifu wa aina fulani, kwa sababu mtu ambaye atakuja awe rais, it shouldn't be ni rais ndo anasema, ni jambo ambalo linafaa kufanyika liwe liwalo. Tukishachora mkataba na mtu, tukishatia saini, inafaa iwekwe kwa mtandao ndo kila mtu aweze kuona.
Naam.
Kuna wale ambao wanasema kuna negotiations zingine ambazo pengine zina athari kwa usalama wa taifa.
Usalama wa nchi.
Lakini Dr. Ruto hapo awali alisema kwamba vitu kama kandarasi za kuleta bunduki wala nini, yeye ataziweka zote wazi. Kwa hivyo angalau jana kwa kuulizwa hilo swali na kwa matamshi yake, tunaomba kwamba yeye akipata awamu ya kuwa rais wa Kenya, hilo ni jambo Wakenya wengi watamshikia, watamuuliza ni nini umesema tutafanya, inatugharimu pesa ngapi, na ni nini tumeweka, kama tuseme kama kuna kuweka security, tumetumia security ya gani? Kwa sababu nyingi ya kandarasi hizo Wakenya wanauliza kwa sababu wanaona pengine kuna rasilimali zao ambazo zinaweza kwenda ama kitu ambacho ni kitega uchumi, alafu napata kinapotea kwa sababu ya hizi agreements ambazo tunafanya. Kwa hivyo naona kwamba ni vizuri Wakenya tukiendelea na nashukuru tunaendelea kukomaa, si kwa kisiasa tu but hata kuelewa ni nini kinaendelea katika serikali. Kwa hivyo siku hizi hata unaona mtu yeyote ukimuuliza, washasoma soma, washatafuta na Wakenya wanaelewa zaidi. Kwa hivyo mahali pa kukua na ujanja ujanja sasa unaendelea ukipungua.
Esther, kwa upande wako hili suala la mikataba ya taifa pamoja na mataifa ya kigeni inapaswa kuwekwa wazi?
Inapaswa kuwekwa wazi kabisa. Katika ile shirika naongoza la Public Service Governance, kuna some debates that are coming up, na kuna ile wananchi wa Kenya wanasema serikali tunayoitaka, tunataka serikali iko namna gani? What is the government we want? What kind of government we want? Na kitu moja ambayo, Mashirima, inakuja very strongly, like we have just returned from Mombasa, na watu wa Mombasa tulipowahusisha serikali ambayo inakuja mwataka iwe namna gani, walisema a very transparent government. Na hiyo ni kusema maktaba yote ama project zote ambazo zinaendezwa ama zinakuwa implemented na serikali ya Kenya ni lazima ziwekwe kwa wazi. Lazima tujue the Lamu Port ilichukua pesa ngapi, SGR ilichukua pesa ngapi, sasa tumelipa hivi, hizi tumebakisha hizi, not unless probably there is information of national intelligence that maybe may tamper with the government agenda. But hii mambo yote ya fedha ni lazima tunaona, na hiyo ndio kazi ya waziri wa fedha. Waziri wa fedha mwenye anaingia, hata kama tutakuwa na rais, whether Ruto, whether Raila or the other person, ni lazima yule waziri wa fedha ataingia, na hapo tunaingia tukiwa katika public service. This time we will be very open and we will ensure that tunawamulika sana paka mawaziri.
Naam.
Waziri wa fedha, kwa nini tuko na project za serikali ambazo mwananchi wa Kenya ndio anafadhili through taxation, na therefore mwananchi wa Kenya anakuja on board kama an automatic shareholder. Na katika any formation shareholders ni lazima budget zote zinawekwa wazi, ndio shareholder anajua zile pesa zetu ziko katika ile kapu zinafanya hii kazi na hii kazi na hii kazi, lakini hatujaiona hiyo katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo Wale marais wanaingia ni lazima waweke mikakati kuona ya kwamba transparency is agenda number one, na hiyo pia, Mashirima, ndio italeta corruption to zero levels, kwa sababu tutajua tuko na bilioni 20 za Galana Kulalu zimetumika hivi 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 hivi. It will be open. So that opening ati Galana Kulalu 1 billion inafichwa, hatujaona, hatujajua imeingilia wapi, itaisha, manake we will have the full information at our fingertips.
Sasa kwa dakika moja, siku 12 kabla ya uchaguzi, ujumbe wako kwa Wakenya ni upi?
Yes. Kenyans, huu ni wakati tunaita a defining moment. Unajua Wakenya tumezoea ya kwamba sisi ndio tunachagua serikali, lakini tunapochagua one year, 2 years down the line tunaanza kulalamika ati kumbe huyu atakuwa namna hivi, kumbe huyu ataleta maendeleo, kumbe huyu ni MP na hakujangi, haonekani mashinani. The time is now. For the 12 days ni lazima we make informed decisions. What are we looking for? Na vile nimesema, serikali ambayo twaitaka in the next 2 weeks ni serikali imekaa namna gani? One, uwajibikaji. Two, a government that will fight corruption. Three, a government that will be transparent. Four, integrity. Five, serikali ambayo ita uphold the rule of law. Manake when we are guided by the law, we will be a progressive nation.
Asante.
And I believe together we can. Asante.
Asante Joy, kauli yako ya mwisho kwa Wakenya siku 12 kabla ya uchaguzi mkuu.
Kwangu mimi ni kuwahimiza Wakenya kujitokeza mapema asubuhi na kwenda kupiga kura, ama kama lazima uende kazini, nenda basi baada ya chakula cha mchana, kwa sababu kama huzungumzi na husemi ni nini unachotaka, basi kile kitakacho pakuliwa ndio lazima utakula. Kwa hivyo kama Mkenya anayewajibika, kama uko na kura yako, ningekuhimiza usiketi nyumbani, simama, toka uende upige kura yako ili sauti yako isikike. Hata kama utaenda na uharibu ballot box, hata hiyo spoiled vote kuna kitu ambayo inasema, kwa sababu kama Wakenya lazima tuwe na jukumu la kuwachagua viongozi wetu ili baadaye tuwe pia na moral ground ya kuwafanya waajibike kwetu sisi kama wapiga kura. Kwa hivyo jitokeze na upige kura yako bila kuogopa mtu yeyote. Naam.
Naam, asante sana Joy Mdivo, wakili, na Esther Waringa aliyetaka kugombea urais. Asanteni sana kwa kutupambia Jamvi la Sema hii leo na kwa kudadavua zaidi maoni yenu kuhusiana na midahalo ya urais iliyokuwepo hapo jana. Na kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama na kwa kuchangia kupitia arafa yetu 22422 au kupitia alama ya reli Sema 2022. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.